Haya, asante sana. Karibu katika kipindi chetu cha Futa Machozi leo Jumapili, baada ya ibada za asubuhi, ibada ya saa 1 na ibada ya saa 4, hatimaye siku ndio inaishia hivyo. Kwa hiyo tunataka kuyabariki maisha yako. Swali langu ni je, unayo imani? Narudia tena, je, unayo imani? Hebu twende tusikilize matokeo ya imani. Na hizi shuhuda nitakazokuwekea ni watu ambao wamekuja leo kwenye ibada na Mungu ametenda mambo gani maishani mwao. Waliopona wamepona, wanaofanikiwa kwenye biashara wamefanikiwa, walioacha pombe wameacha. Hebu sikiliza matokeo ya imani, alafu nitarejea. Nani?
Naitwa Loveness Tumaini Misa.
Hebu tuambie Mama Loveness, Mungu amekufanyia nini ulipofika hapa?
Nilipofika hapa sasa hivi na kama wiki ya pili.
Una wiki ya pili.
Nilikuja nilikuwa nimenyong'onyea, nafikiri walikuwa ambao wameniona. Nilikuwa kwanza nikikuwa nikilala usiku. Kesho yake kuamka naamka saa 12 jioni. Lakini sasa hivi asubuhi saa 12 naamka vizuri, nafanya kazi pale kila kitu.
Kwa tatizo kubwa lilikuwa ni nini hasa? Unaumwa?
Ni matatizo ya kichwa. Lakini sasa kichwa kinauma, afu kingine ilikuwa ni pombe. Lakini sasa hivi hata nikimwona mtu anakunywa pombe hapo wala sitamani wala nini.
Kwa pombe umeacha?
Nimeacha kabisa.
Na maumivu ya kichwa?
Maumivu ya kichwa siyasikii, na tatizo lingine ni usingizi, sipate usingizi, lakini sasa napata usingizi vizuri.
Unalala vizuri.
Na nilikuwa naota ndoto mbaya kwamba watu wamekufa, na muota baba yangu anakuja tunakula naye. Lakini sasa hivi ndoto sizipati.
Amina. Wiki ya pili.
Wiki ya pili.
Piga makofi kwa Yesu jamani. Mungu akubariki. Haya, asante. Kwa hiyo umesikiliza jinsi imani inavyofanya kazi. Kwa hiyo nataka nikuulize, je, na wewe unayo imani? Kwa hiyo kama unayo imani, sikiliza. Maandiko matakatifu yanasema kila kitu kinawezekana kwake yeye aaminie. Kwa hiyo nataka sasa hivi hapo nyumbani kwako, kama wewe ni mgonjwa, nataka uweke mikono pale unapoumwa, kama ni kifua, kama ni macho, kama ni kichwa, kama ni mgongo, nataka uweke mikono hapo unapoumwa. Alafu wewe ambao unasema mchungaji, mimi natafuta kazi, biashara yangu haiendi. Kwa hiyo utasimama hapo ulipo, tutakwenda kutumia imani uliyokuwa nayo na tutakwenda kuomba na kutangaza kwamba utabarikiwa. Alafu kesho Jumatatu nenda katafute kazi. Kesho Jumatatu nenda kwenye biashara zako, nenda katafute mafanikio. Wewe ambaye ni mgonjwa, hapo hapo ulipo utapokea uponyaji wako katika jina la Yesu. Je, unayo imani? Tuombe sasa. Funga macho yako, weka mkono wako kwa imani. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, Baba, ninaunganisha imani pamoja na watu hawa. Ninaomba sasa hivi kwa huyu ambaye ni mgonjwa, Baba, apokee uponyaji wake sasa hivi. Mungu wangu, ninaamuru hayo magonjwa, maumivu, taabu zote, Mungu wangu, kupitia imani walionayo, magonjwa, maumivu, ndoto mbaya, ulevi, matatizo yote, toka, achia mwili wa huyo mtu. Mungu wangu, ninawaombea pia na wale ambao wanaenda kutafuta kazi. Baba Mungu wangu, ninakuomba ibariki siku yao ya kesho, wakiamka Baba, wakienda kwenye kazi, wakienda kwenye biashara, Bwana wape mafanikio kama hawa watu walivyoshuhudia, na wao wabarikiwe. Pokea baraka zako katika jina la Yesu. Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Pokea amani, pokea baraka, uzima katika jina la Yesu Kristo. Sema amina. Amina. Ndugu yangu, umebarikiwa. Mimi sina la ziada. Kwa hiyo ninachotaka nikwambie ni kwamba tunakukaribisha Jumapili hii ambapo tutakuwa na hili kusudio kubwa la kuleta familia zetu katika mti wa uzima, ambao mti wa uzima ni nani? Ni Yesu. Kwa hiyo utaleta familia zako wapate kuokolewa, wapate kubadilika, watoke kwenye matatizo waliokuwa nayo. Kwa hiyo Jumapili tutakwenda kuombea familia zetu, na pia tutakwenda kuwapatia mafuta yaliyobarikiwa bure kabisa. Wewe ambaye ulikuja mwezi uliopita, ile chupa yako ya mafuta utarudi nayo, tutakwenda kukujazia. Na wewe ambaye hauna kabisa, unanisikiliza popote pale ulipo, tutakupatia chupa yako nzima ya mafuta yaliyobarikiwa. Mungu akubariki, tuonane kesho Jumatatu.
Tunapatikana katika makanisa yetu: Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu barabara ya Chang'ombe, tunatizamana na chuo cha ufundi VETA Keko, Ukonga Mzambalauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambalauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland, karibu na kwa Masai muuza maji.
Mtoni Mtongani tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala. Chanika Kwangwale katika shule ya Masaburi.